Vigezo hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine, mambo ya msingi ambayo tulizingatia, kwa mfano kwenye upande wa eneo la afya ya msingi tuliangalia sana upande wa utoaji wa huduma kwa maana ya service delivery, lakini pia tukaangalia customer care, yani ile kumridhisha mteja, mteja anaridhikaje? Kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, kipimo chetu kikubwa cha ubora wa huduma zetu ni mteja amesema nini. Lakini vile vile tuliangalia swala la lishe, kwa sababu Ofisi ya Rais TAMISEMI pia inasimamia afua za lishe na vile vile huduma za ustawi wa jamii. Kwa hiyo zote pia tumeziangalia zikatengeneza eneo kubwa sana la vigezo. Lakini maeneo mengine ambayo tuliangalia ni swala la uwajibikaji, lakini pia swala la usafi wa mazingira.
Ile nimeweka pembeni kwanza mkojo wako pembeni kidogo.
Sisi ni watoa huduma za afya, huwezi kutoa huduma kwenye mazingira ambayo ni machafu.
Ile betri ulionipa.
Kwa hiyo pia tuliangalia swala la usafi wa mazingira, lakini pia tuliangalia swala la upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba kwa maana ya out of stock. Yaani mgonjwa akija pale akiandikiwa prescription labda ya dawa 5, ni ngapi anapata, ni ngapi anakosa. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, eneo kubwa sana la kuridhika kwa wateja wetu. Wateja wetu wanaridhikaje wanapokuja kupata hizo huduma? Na hicho kigezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilichukua hatua kubwa sana, kwa sababu wateja au wagonjwa wetu hawafuati tu majengo.
Tafutaga ile ambayo nimetulia. Sasa wakati mwingine usimame mbele.
Wanapokuja kwenye hospitali wanafuata pia ubora wa huduma. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nichukue nafasi hii kuanza kuwataja waliopata hizo tuzo wanaotoka kwenye vituo kwenye ngazi mbalimbali, ambao pia Mheshimiwa mgeni rasmi utawatunukia zawadi mbalimbali ikiwemo vyeti, ikiwemo tuzo pamoja na fedha taslimu ambazo utazitoa kwa namna ya dummy check.
Usimame kwa mbele unapiga mbele ya wakuu wa wilaya. Nataka watu wapite. Hapana. Ila sema wanatakiwa official mwanzo. Hapana. Nilikuwa naomba